Hamjambo wanafunzi pote mlipo, tumai mwazima kama vigogo. Nawakaribisha tena katika kipindi chetu cha Jifunze Kiswahili. Leo ikiwa nimekuandalia makala ya ushairi ambapo tunatazama urudiaji katika ushairi, mafunzo na ujumbe katika ushairi. Karibuni. Nitaanza kutazama urudiaji katika ushairi. Urudiaji ni hali ya kurudiarudia maneno, vishazi, mistari au tungo. Urudiaji katika ushairi unaweza kusababisha mvuto wa kisanaa. Kuna aina tano za urudiaji kama zifuatazo: urudiaji wa sauti, urudiaji wa silabi, urudiaji wa neno, urudiaji wa kirai, urudiaji wa sentensi au titemstari. Nitaanza kutazama ya kwanza, urudiaji wa sauti. Urudiaji huu huelezwa kurejelea mshororo fulani katika ubeti. Mara nyingi urudiaji wa sauti hujitokeza katika sauti za irabu. Kwenye tanbii yetu ya leo tukumbuke kuwa sauti hizo sharti ziwe zimejirudia zaidi ya mara mbili katika mshororo huo na kwa mpangilio au mtindo maalum. Kwa mfano, tazame ubeti huu wa shairi: angali bado atweta, alisha hana tuhuma, damu mwilini yapita, mzima hana kilema, sione kukutakuta ukamba umemfuma, nyama ngali mzima, wang'aria jambo gani? Katika ubeti huo tazame mshororo wa kwanza katika ubeti huo, angali bado atweta, alisha hana tuhuma. Katika ubeti huo kuna ile a katika angali, kisha a katika tweta na a katika alisha. Basi inaonyesha urudiaji wa sauti pale. Tazama urudiaji wa silabi kama urudiaji wa pili. Watasema kwamba urudiaji huu huelezwa kurejelea mshororo fulani katika ubeti au kwa kurejelea ubeti mzima. Kwenye tanbii hapa pia tukumbuke kuwa silabi hizo sharti ziwe zimejirudia zaidi ya mara mbili katika mshororo au katika ubeti huo na kwa mpangilio wa mtindo maalum. Na nitaonyesha mfano hapa na beti mbili hapa. Beti ya kwanza ni peku iwapo limbali au likosekanapo. Peku iwapo limbali au likosenapo. Unapotazama mshororo wa kwanza katika beti huo kuna ile li, silabi li katika kitenzi shirikishi li na silabi li katika neno mbali na li katika likosekanapo. Basi silabi hizo zimejirudia katika mpangilio maalum na zimejitokeza angalau mara tatu katika mshororo huo. Ndio maana tukasema kuwa kuna urudiaji wa silabi. Vile vile tazama mshororo ubeti unaofuata ambao imeanza kuagiza kazoea popo kwa chumo hana dhihaka, umkutapo alipo popo amechangamka. Tazama huo mshororo wa pili katika ubeti huo ambapo kuna urudiaji wa silabi po katika neno umkutapo, urudiaji wa silabi po katika neno alipo na po katika neno popo. Tatu ni urudiaji wa neno. Urudiaji huu huelezwa kurejelea ubeti fulani au kwa kurejelea shairi nzima. Kwa mfano, tazama shairi letu hili la longa, ambapo utagundua kwamba neno longa limerudiwa mwanzoni mwa kila mshororo. Tazama ubeti wa pili pale wa shairi hili ambalo linaitwa Migingo Yetu. Kisiwa hiki kimoja, Migingo ni jina lake, taashira ya umoja kwa hao ni insi wake, Migingo ino ni yetu, tunaipenda kwa dhati. Unapotazama shairi hili la Migingo Yetu utagundua kwamba katika shairi hili kuna urudiaji wa neno Migingo katika ubeti wa kwanza na katika ubeti wa pili. Vile vile kuna urudiaji wa kitenzi kishirikishi ni katika ubeti wa kwanza na wa pili. Na tatu, kuna urudiaji wa neno tupu katika ubeti wa pili. Nne ni urudiaji wa kirai. Urudiaji huu hudhihirika hasa katika vipande. Wakati mwingine watu huita urudiaji wa vipande ama urudiaji wa kipande. Hivyo urudiaji wa kirai huweza kujitokeza katika shairi au katika upande mmoja wa mshororo, yani katika kipande kimoja cha mshororo. Kwa mfano, tazame shairi hili ambalo limeanza kuketwa amekataa kufanyiwa ukaini, ndio nitoke utotoni, ndio sababu watoa, nitolewe na shimoni penye dhuluma na kifo, sitakufa kikondoo dhuluma kuelekezewa. Unapotazama shairi hili lenye beti tatu utagundua kuwa ule mshororo ambao umekolezwa katika rangi nyekundu, nitolewe na shimoni, mshororo huo kipande cha kwanza nitolewe na shimoni imerudiwarudiwa katika beti zote. Hivyo unapotazama katika mleo wa ubeti wa kwanza nitolewe na shimoni, katika mleo wa ubeti wa pili bado kuna nitolewe na shimoni, na katika kiishio cha ubeti wa tatu kuna bado ile kipande nitolewe na shimoni. Shairi la pili pale chini, wangu moyo usisifu mnafike ushini, wangu moyo usisifu mnyang'anye maishani, wangu moyo usisifu kahaba mjini. Utagundua kwamba katika ubeti huo wa shairi hilo, basi kile kipande cha kwanza ambacho tunaita ukwapi wa ubeti huo Umejirudiarudia katika ubeti mzima. Basi tutasema kuwa basi pale pia kuna urudiaji wa kipande hicho, wangu moyo usisifu. Tano, urudiaji wa sentensi au mstari. Urudiaji huu hudhihirika hasa katika mshororo na mara nyingi katika kibwagizo. Katika shairi hili ambalo liko pale inaitwa Wenye Vyao Watubana, ambalo lina beti tatu, mnapoitazama: wenye vyao watubana twaumia maskini, la kufanyiza hatuna, hali zetu taabani, kwa sasa kilo ya dona bei 120, wakubwa tuteteni, wenye vyao watubana. Mshororo huu wa mwisho ambao ni kibwagizo wa shairi hili, mkitazama na jirudia katika kila ubeti. Viwapo kibwagizo itajirudia, itajitokeza pale kama urudiaji wa sentensi. Urudiaji wa sentensi mara nyingi hujitokeza katika kibwagizo. Hivyo wakubwa teteni, wenye vyao watubana ndio mfano mzuri wa urudiaji wa sentensi katika shairi hili la wenye vyao watubana. Tazame sehemu nyingine ya kipindi chetu cha leo, mafunzo au maadili. Je, mafunzo nini? Unapoambiwa eleza mafunzo katika shairi utaeleza vipi? Mafunzo ni ushauri anaotoa mshairi kwa ajili ya kuifundisha hadhira maadili katika maisha. Haya ni mambo anayojifunza msomaji au msikilizaji baada ya kusoma au kusikiliza kifungu fulani cha habari. Tazame mfano wa mafunzo katika ushairi. Nitatazama lile shairi la tohara, ambapo tulisema tohara kwa mwanamke ni hatari, madhara kwa wakeuke ushamiri, hasara ya peke yake hudhihiri, zinduka. Epuka ngariba wajuaji, ufikanavyo viroba wachinjaji, kumbuka wanatiba wauaji, amka. Kiwembe kilichochafuka na kibutu, viumbe huathirika ni kwa kutu, siombe akakufika mwana kwetu, zinduka. Ukaulizwa mafunzo, ueleze mafunzo yanayojitokeza katika shairi hili la tohara. Mafunzo yanayojitokeza katika shairi hili la tohara ni kama vile: tohara humdhuru mwanamke, ngariba hutumia vifaa vichafu na visivyofaa, tohara hufanywa katika mazingira machafu, tohara husababisha maambukizi ya maradhi mengi, tohara husababisha maambukizi ya ukimwi, aliyeketwa hupata shida wakati wa uzazi, na watu waache mila mbaya. Tazama sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo tutazama ujumbe. Unapoambiwa eleza ujumbe katika shairi utaeleza vipi ama utajibu vipi hilo swali la ujumbe? Ujumbe ni taarifa anazozitoa mshairi kwa hadhira ya wasomaji. Ujumbe huweza kujitokeza kwa namna wazi au kwa namna fiche. Kwa mfano, tazama shairi hili. Nitajirudia tena katika ile shairi letu la tohara, ambapo tusema kuwa tohara kwa mwanamke ni hatari, madhara kwa wakeuke ushamiri, hasara ya peke yake hudhihiri, zinduka. Epuka ngariba wajuaji, ufika navyo viroba wachinjaji, kumbuka wanatiba wauaji, amka. Kiwembe kilichochafuka na kibutu, viumbe huathirika ni kwa kutu, siombe akakufika mwana kwetu, zinduka. Kisha ukaambiwa tazama shairi hili, ukaambiwa kwa mfano, kutokana na shairi tohara, mstari ufikanavyo viroba wachinjaji, tunaweza kupata ujumbe ufuatao. Huo mstari ambao unapatikana katika ubeti wa pili unaweza tupea ujumbe mbalimbali. Kwanza, wahusika au ngariba hubeba vifuko vyenye vifaa. Pili, vifaa vinavyobebwa kama vile nyembe chafu ni hatari. Na tatu, vifaa hivyo husababisha vifo. Na nne, vifo huja kwa maumivu na uchungu. Tazama mfano mwingine wa shairi ambapo unaweza tumia shairi hili kueleza pia ujumbe. Kwa mfano, ukapata shairi hili ambalo lina beti nne na kibwagizo chake ninaandika. Nitatazama beti la kwanza la shairi hili ambapo tunaambiwa jicho utavumiliaje kwa hayo uyaonayo, kicho utasubiriaje maonevu yapitayo, kwacho litajalo na lije, nimechoka vumilio, naandika. Ukaambiwa mtunzi wa shairi hili anawasilisha ujumbe gani katika ubeti wa kwanza? Hilo ndilo swali. Ubeti wa kwanza ambao umekolezwa pale, unaweza ukatumia ubeti huo kutoa ujumbe ufuatao. Kwanza, unaposema jicho utavumiliaje kwa hayo yaonayo, ujumbe ambao unajidhihirika hapa ni kwamba hatavumilia, ama mshairi anasema kuwa hatavumilia kuendelea kuona wanyonge wakidhulumiwa. Huo ndio ujumbe ambao unajitokeza pale. Ujumbe wa pili ambao unajitokeza katika ubeti huo ni kuwa ameamua kutangaza katika maandishi kwa vyovyote vile, atasema yale jinsi ambavyo wanyonge wanadhulumiwa. Yeye ameamua, amesema kichwa utasubiriaje maonevu yapitayo, kwacho litajalo na lije, nimechoka vumilia. Amechoka kuvumilia, hivyo ameamua kuandika. Na maana anasema kuwa ameamua kutangaza katika maandishi kwa vyovyote vile. Asanteni sana